Na ni vyumba vya vidole, au sio? Hivi vyumba viko 30 vya huku na huku, mwisho unamalizia zilizobakia. Au kuna kitu nyie mnaita tasbihi. Hasa hapa hakuna mtu alionacho, mnacho sio? Naomba nioneshe mama. Mnakiona hicho mama akabeba hicho? Mahujaji hichi mnakiitaje nyinyi? Ha? We bwana, mbona una uitiki sikusikii? Kinaitwaje kile? Alhamdulillah. Ukweli ni kwamba mamangu, hiyo haiitwi tasbihi. Jina lake hiyo sio tasbihi. Inapoitwa tasbihi ile kilugha, yani kwa sayansi ya Kiarabu inaitwa majazi mursal min babi dhikri shay'i bijuz'i maanahu, yani kitu unakipa jina lakini kwa maana ya ndani ya hicho kitu chenyewe. Sasa huko nikiingia sana tutapotezana, sio? Tasbihi ni nini? Tasbihi ni wewe. Tasbihi ni zile unazotamka kinywani. Ukisema subhanallah, hiyo ndio tasbihi. Hicho ni chombo cha kuhisabia hizo tasbihi zako ambazo unazisema wewe. Jamani, mnanielewa? Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Haya maneno ya kinywani haya ndiyo kitu gani? Ndiyo tasbihi. Hicho ni chombo cha kuhisabia tasbihi. Na baada ya kuwa Waislamu wameghafilika kabisa, wakajua hiyo ndiyo tasbihi, huwa wanafanya mimi nakuomba tafadhali mpe nipokelee ile kwa hisani yako mama. Wow. Hii, naomba ile ya vidude hii ya kizungu mama hii, Mungu akubarikie. Unakiona hiki? Waislamu wamejua tasbihi ni hii, au sio? Sasa baada ya swala anataka kufanya tasbihi. Anafanya hivi, nizameni. Anahesabu tu, asemi chochote. Anahesabu tu. Unasikia? Anahesabu tu, asemi kitu. Na kuna wengine wamekwenda mbele zaidi. Akisikia amesema subhanallah anafanya tu, basi hajafanya tasbihi yoyote. Hiki ni chombo cha kuhesabia tasbihi na jina lake sasa kinaitwa subha. Inaitwaje hii? Jina lake inaitwa subha, subhatu, subha, sio tasbihi. Tasbihi unazo wewe kinywani unazotoa, si umenielewa hivyo? Ehe, wengine hizi si hawana, anafanya hivi, pengine anazungusha vidole huko, anaangalia simu yake, sijui saa ngapi. Basi la tasbihi ni wewe kutoa kinywani. Sasa unakuwa na kitu kama cha.